Ahlan wa sahlan wa marahaba, mtazamaji wa runinga ya Magharibi, hujambo na karibu kwa habari za Magharibi mchana wa leo, siku ya Alhamisi. Natumai umekuwa na siku njema na karibu. Jina langu ni Edwin Khisa. Baraza la magavana sasa linataka mfumo wa zamani wa ugavi wa fedha utumike kwa kaunti, kusambaza fedha hizo kwa kaunti. Mwenyekiti wa baraza la magavana Wycliffe Oparanya anasema kucheleweshwa kwa usambazaji wa fedha hizo kwa kaunti kunalemaza au kumelemaza utoaji wa huduma muhimu sasa katika sekta ya afya wakati huu wa janga la COVID-19, huku akisisitiza kuwa shilingi bilioni 29.7 zitakazosambazwa hazitoshi. Naye gavana wa Isiolo Mohamed Kuti, ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya afya, ameitaka hazina ya kitaifa kukamilisha malipo ya baki la mwaka 2019 na 2020 ili kuziepusha kaunti dhidi ya ukosefu au changamoto za ukosefu wa fedha.
Funds for the month of July be released on or before 17th August 2020.
I am really asking that the National Treasury to find a way of resolving this perennial challenge of July, August, where funds are not flowing and work is required, especially now that we are dealing with COVID and our health workers are quite strained.
It's also unfortunate that the nurses union, is now saying they call a strike, and they know the problem we are in. So how will the strike sort out the problem at the Senate? Do they want to go to the Senate and stand there and tell the senators that do your work?
Na kwingineko ni kuwa kamati ya vijana na michezo katika bunge la kaunti ya Bungoma imetaja kuridhishwa na ukarabati unaoendelea katika uwanja wa Masinde Muliro Kanduyi na kutaka serikali ya kaunti kuwasilisha fedha zilizotengwa au zilizopitishwa katika bajeti kukamilisha mradi huo. Mike Kagongo ametuandalia ripoti hiyo.
Mwenyekiti wa kamati hiyo Luke Opora anahoji kuwa kwa sasa ukarabati huo umefika 50%, akisema wamepitisha fedha katika bajeti na zinastahili kuwasilishwa.
Ambaye sisi kama kamati tumefurahia yale kazi ambaye yanafanyika hapa mashinani. Ukiangalia so far bwana contractor ameweza kufikia karibu asilimia 48, asilimia 50 kwa ile kazi ambayo amefanya. Tunataka kumpa heko kwa hiyo bidii ambayo ameweka katika huu mradi. Na pia tumerealize kwamba kama kamati bunge department yetu ya Youth and Sports inaongozwa na Waziri Kakai imeweza kumlipa fedha so far asilimia karibu 25, ambaye tunaona iko challenge hapo kidogo on the issue of the absorption, lakini tunaomba department kwa hii financial year sisi kama kamati tuliweza kutekeleza na kuweka shilingi asilimia milioni 170 kwa financial year 2020-2021.
Ameongeza kuwa mradi huo unastahili kukamilika mwezi Juni mwaka ujao na utasaidia pakubwa katika kukuza talanta za wakazi wa kaunti ya Bungoma.
Huu mradi unatakana uishe mwezi wa 6 mwaka unaokuja 2021, na tunaomba kwamba wakati huo ukifika mradi huu kuwa umeisha, ili vijana na wanariadha wa Bungoma County wapate nafasi ya kupata uwanja mzuri huu wa kuweza kuchezea ndani. Tumepata kwamba pia maendeleo ambayo yanaendelea hapa, vile mnaona wanahabari, kutakuwa na very beautiful offices ambayo will hold even presidential suites, will have good changing rooms. Tumeona terraces, kazi inaendelea mzuri, zitakuwa terraces mzuri. Tumeambiwa kwamba wataweka a very good pitch line kwa wale wakimbiaji wetu wa Mount Elgon ambao wanakimbia, watapata mahali ya uwanja mzuri sana touchline ya kukimbia. Kutakuwa na uwanja wa mchezo wa mpira hapo katikati, kutakuwa na fence, wanatengeneza executive parking huku nyuma.
Mwanakandarasi Benson Mbaisi akisema wamejitolea kuhakikisha mradi huo unakamilika kwa muda unaofaa, akisema ni wa kipekee na utasaidia kuweka kaunti ya Bungoma katika hali shwari ya uwekezaji.
Kumekuwa na shida ya maji kwa kiwanja, mvua ilikuwa mingi, ilikuwa imejaa maji hapa, na maji sasa imepungua, haiko mingi. We want to start maybe in another one month tuanze kuweka kiwanja na drainage na fencing, lakini kwa unaona mradi kama yetu sasa hivi mahali tumefika, tuko kwa Korogea slab ya second floor na hapa pia terrace. Tukimaliza terracing concrete tutakuwa tunaweka roof. Tukiweka roof mwezi wa 9 10, hii kiwanja tutakuwa kuna fiti za kuweka hapa na kumaliza hiyo, na alafu tuna hand over. Lakini changamoto ingine ilikuwa ya kwamba Your Excellency Bwana Oporo na timu yako mlikuwa unatupatia hizi fedha kidogo sana. Last year we got very little money and part of our payments have not been honored. Quite a chunk of money.
Kutoka kaunti ya Bungoma nikiarifia TV Magharibi, mie ni Mike Kagwango.
Wabunge waliohudumu kati ya mwaka wa 1984 kunradhi hadi mwaka 2001 wanatarajia kupokea pensheni ya shilingi 100,000 kila mwezi maadamu wangali hai, ikiwa Rais Uhuru Kenyatta atatia sahihi mabadiliko yaliyofanywa kwenye kifungu cha pensheni cha bunge kwa mujibu wa mswada wa mwaka 2019 uliopitishwa hapo jana. Wabunge 160 watanufaika kwa mabadiliko hayo ambayo yatamgharimu mtoa ushuru shilingi milioni 180 kila mwaka.
These MPs who served from 1983 to 2001, who are pensionable as we speak, actually earn peanuts in the name of pension. Some of them earn as low as 6,000 shillings per month, and that is why we have brought this to correct that so that at least they get 100,000 per month. Most of these people, when you see them, the money that they need is basically for medication.
Treasury, Mr. Speaker, provided a very adverse opinion on this bill. And that's why I was asking the chair of finance at least to provide me with that copy. Secondly, the element of the financial sustainability is very, very crucial that we must understand, taking into account the situation of the economy now. This bill will cause serious strain to the exchequer. But more worse than that, and I think we must live to the fact that this is going to incite all the other sectors within the civil service.
Kwa duka la jumla la Hetia kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Trans Nzoia limeanzisha mradi wa upanzi wa miti kama njia moja ya kuhifadhi mazingira katika kaunti ya Trans Nzoia, huku utata ukizuka kuhusu malipo ya vijana kwenye mradi wa kazi mtaani. Tupate taarifa hiyo. Akizungumza wakati wa shughuli, mkuu wa mauzo kwenye maduka ya Khetias Frederick Ocheng amewahimiza wananchi kupanda miti ili kuhifadhi mazingira.
Kwa hiyo naambia Wakenya wengine popote pale huko, make sure umepanda miti. Miti ni muhimu kwa maisha ya binadamu. Kwa hiyo tunahimiza watu wote, wafanyabiashara wote, wafanyikazi, mtu yeyote ambaye penye huko, jaribu upande miti hata kama ni moja, tafadhali.
Aidha, kamishna wa kaunti hiyo Samson Ojwang ameelezea sababu iliyosababisha kucheleweshwa kwa malipo kwa vijana hao wa kazi mtaani iliyochangiwa na kutolewa kwa taarifa inayokanganya wakati wa usajili.
Ilitokea kwamba mtu amepeana ID number ambao ni ya mzazi wake. So ukienda kwa data ya Safaricom, hiyo ID number inasoma mtu mwingine. So Trans Nzoia County na few counties kumetokea shida ya hizo information ambao vijana wetu walipeana, lakini tunataka kuhakikishia kwamba hiyo tumerekebisha, na within this week wale sehemu ambazo vijana wako wamelipwa watalipwa, na tufahamu ya kwamba ni Safaricom inalipa na hakuna mtu atapewa cash na sisi, analipwa kupitia simu yake.
Wakati huo huo, mwakilishi wa kike wa kaunti hiyo Janet Nangabo ameirai serikali kuwalipa vijana hao wa kazi mtaani kwa wakati ili kuwatia moyo kwa kazi wanayoitekeleza mitaani.
Tunataka tuone vijana wetu hapa Trans Nzoia pia wanapewa nafasi mzuri katika kazi mtaani na walipwe vile wamewaahidi. Lakini sio kuwapatia kazi mwishowe kupeana malipo inakuwa ni balaa. Hiyo mimi kama kiongozi nitasemezana na serikali kuu, wakileta kazi wahakikishe kwamba hiyo kazi wanalipa wakaaji.
Hayo yakijiri, Kamishna Ojwang ametoa changamoto kwa vijana hao kuwa makini na utumizi wa fedha hizo pindi watakapozipokea, akiwasihi kuwekeza na kusaidia familia zao, huku naibu gavana wa kaunti hiyo Stanley Tarus akibaini kuwa wanakusudia kupanda zaidi ya miti 10,000 kufikia mwisho wa shughuli hiyo.
Kwa hivyo himizo langu kwa vijana wetu, pesa hizi zikipatikana zisitumike kuenda kukunywa pombe, zitumike kusaidia. Hata afadhali aende kanisani ashukuru Mungu hata na 10%, na Mungu atajumlisha hiyo pesa. Si ati sasa kuvunja mifupa na meno hawana.
Hii mradi tunaplania mwisho wa hii mpango tutakuwa tumepanda zaidi ya miti 10,000. Our target is 10,000 seedlings. Tutaenda hata mpaka kwa river banks ile imeharibiwa na mnyonyoko wa udongo. Tunahitaji miti ambayo tutapeleka pia kwa hizo mito zetu ambayo zimeharibiwa.
Wizara ya Barabara na Miundo Msingi katika serikali ya kaunti ya Bungoma inaendelea kutathmini hali ya barabara katika kaunti hiyo kwa minajili ya kuzikarabati ya hivi punde, ikiwa wadi ya Malakisi Kulisiru, eneo bunge la Sirisia. Mwanahabari wetu Eid Abdul Karim na mengi zaidi.
Akizungumza baada ya kuzuru wadi hiyo, afisa mkuu wa Wizara ya Barabara na Miundo Msingi Morris Marango amearifu kuwa barabara nyingi eneo hizo ziliharibiwa na mvua, huku akihoji kuwa ipo haja ya serikali ya kaunti kuingilia kati na kuzikarabati, zikiwemo daraja zilizoporomoka na kutatiza uchukuzi.
Barabara 12 ambazo tungeomba zikarabatiwe na daraja ni kama tatu hivi ambazo hazipitiki. So hizo zikitengenezwa, nafikiri watu wa Malakisi South Kulisiru watakuwa wamesaidika na itakuwa rahisi kwao kutembea kwa wodi bila shida. Wito wangu kwa wanakandarasi ambao wanapewa hii kazi kwa wodi, ningewaomba ya kwamba wakati wanafika wakaweze kupitia kwa ofisi zetu ili tuweze kufanya kazi pamoja.
Aidha, msimamizi wa wadi hiyo Jane Kusenya ameonyeshea kidole cha lawama wanakandarasi wanaofanya kazi duni kwenye barabara za sehemu hizo, jambo ambalo linanahoji linachangia kuwepo kwa barabara mbovu eneo hilo.
Mingi wanaingia wanafanya kazi bila kumaliza, wanaondoka kwenye hizo wodi. Ndio maana barabara zetu mingi ambazo zimetengenezwa kufikia wakati huu hazipitiki.
Wakati huo huo, wakazi wa sehemu hiyo na wahudumu wa bodaboda wanahoji kuwa ukarabati wa barabara utarahisisha shughuli za uchukuzi sehemu hiyo.
Sana kaunti kutengeneza barabara na vile wanatembea kwa barabara zetu hizi, tunafurahia sana wakituundia barabara, tutakimbia mzuri, pikipiki yetu sasa tutabeba abiria mzuri, pikipiki zetu zitakuwa mzuri, zitakuwa kwa manufaa mazuri. Sasa pia wananchi pia watafurahia.
Kukarabati mabarabara zote za hii kaunti ya Bungoma. Tunashukuru sana Mheshimiwa Excellency Governor na timu yake. Tumeona kwamba maybe wakiendelea hivyo, najua kwamba maybe itakuwa ni msaada mkubwa kwa wakaaji wa Bungoma County pamoja na South Kulisiru, Malakisi Ward. Mheshimiwa Evelyn, unajua kwamba maybe sasa ameamka chini. Tunamshukuru sana kwa kazi nzuri, ameambatana na governor, ameshikamana na mawaziri wote. Najua kwamba ameleta maendeleo mazuri sana.
Abdulkarim Eid, Habari za Magharibi.
Na gavana wa Pokot Magharibi John Lonyangapuo amewataka wananchi kukoma kuwakamata au kuwanyanyapaa wagonjwa wa virusi vya korona, kwani suala la kuwakamata linachangia kuenea kwa virusi hivyo. Kwenye kikao na wanahabari, gavana huyo anasema kuwa wananchi wengi wameshuhudiwa wakijishughulisha na kuwakamata watu wanaoshukiwa kuwa na ugonjwa wa COVID-19 na kuendekeza unyanyapaa miongoni mwa wahusika.
Facility have been initiated, including 6 ICU beds and a further 3 ventilators. The county already has 2 CPAP ventilators. After supply and installation of these, the county of West Pokot shall have 6 ICU units and 5 ventilators. Stigma. During a follow-up and a review of possible contacts of the first COVID-19 positive case, it has been noted that some wananchi make citizens arrests of perceived conduct in a manner that threatens security and safety of the said conduct, and further exposes the same citizens in an event of a conduct turning positive. Wananchi, citizens of West Pokot and Kenya at large, are advised not to stigmatize the fight against COVID-19 But to always report any information to the government through all available channels. And we have those structures in every village. We have elders in the village, we have village admins, we have ward admins, sub-chiefs and chiefs, and that information can reach very fast. And our radio station in the local vicinity here can also be called, and they call us. Stigmatizing the process will be detrimental to the fight against coronavirus. Public participation. The general public are reminded to observe the public health measures for the containment of COVID-19, namely, 1, wash hands with soap and water and sanitize your hands frequently. Number 2, observe social distance. 3, wear masks at all times and appropriately when out of your house. Stay at home is another condition. Stay at home if there is no compelling reason to leave. There is a trend before the COVID thing where men will go and scatter themselves going to towns. People just going to town without any reason. We discourage that completely.
Na mtazamaji, taarifa hiyo kutoka Pokot Magharibi inatufikisha tamati ya awamu ya sasa Magharibi mchana wa leo siku ya Alhamisi, na kukumbusha tu kwamba utaungana naye Nanzi Chanji itakapotimu saa 2 usiku akikuletea habari nyingine kiutendeti. Ila kwa sasa na kuaga nikisema uwe na mchana mwema. Jina langu ni Edwin Khisa. Kwaheri.